Mambo vipi Tanzania? Karibu kipindi chako cha MiniBuzz. Kama kawaida tuko mtaani tuna mada mbili. Mada ya kwanza tunauliza Watanzania, je, wanapenda na wanafaidika na utalii wa ndani? Ya pili, Masai.
Mada ya pili inasema kwamba je, ni kweli kuna ongezeko ya idadi ya wanawake wasiopenda kuolewa?
MiniBuzz, toa hoja.
Hii ni MiniBuzz, panda uchukue nafasi, kisha uongee nasi kuhusu mambo yanayokugasi. Toa hoja,
Nyamaza.
usiwe mwoga kuingia kwenye MiniBuzz. MiniBuzz, chukua nafasi, ongea nasi kuhusu mambo yanayokugasi. Toa dukuduku lako, leo ni siku yako, waite na wenzako, gari lako lipo kwa ajili yako. MiniBuzz.
Karibu karibu Tanzania, karibu kipindi chako cha MiniBuzz, kipindi ambacho kinakujia moja kwa moja kutoka kwenye studio za Star TV ambacho kina nia ya kujenga Tanzania yetu kwa kuchukua sauti za Tanzania kila siku ya wiki, Jumatatu hadi Ijumaa. Wanachofanya ni wanaingia kwenye studio yetu yenye matairi, wanaelekea sehemu zao za kazi au za shughuli, lakini wakiwa humu ndani wanaongelea mambo gani, Masai?
Wanazungumzia mambo mingi sana ndani ya jamii, ya kiuchumi, kila kitu yote yanazungumza.
Mambo ya kijamii, ya kiuchumi, kisiasa,
Wazungu wanasema hard news.
hard news, soft news, current affairs, mambo yote tunayapata hapa. Jina langu Daniel Kijo, ukipenda niite mtumishi, kwa sababu kwa miaka 13 nimekuwa nikifanya sheria na uandishi wa habari, na lengo langu au kuwepo kwangu mimi ni kuhudumia na kujaribu kuinua Mwafrika. Kwa hiyo popote nikipita Afrika nzima wanasema huyu mtumishi wetu, na mimi hilo jina sina tabu nalo.
Mtumishi.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Masai Nyota Mbovu, tajiri ya mikosi, masikini ya bahati, kitafuta hela sipate, nikipata inapotea njia. Nikitambulisha sana watu wanacheka kila siku, hata sijui ni kwa nini, ama ni kwa sababu na ile jina mengine ile naitwa msikari anayelinda geti na silaha ya baridi.
Ipi?
Nikiulizwa bunduki iko wapi, nasema niacha kwenye chaji.
Na wewe kazi yako unakulaga mshahara bure, kwa sababu
Nachukua mshahara bure, nakaa mpaka mwisho wa mwezi sijakamata jambazi na hela nalipwa tu.
safi sana.
Kazi ya ulinzi ni nzuri, hiyo siyasikia kwa mtu.
Umeona eh? Kipindi kimeanza sasa, lakini kabla ya kuingia tunawapa habari ambayo ilitugusa kidogo kwenye magazeti ya leo, na kuna habari ambayo imesema kwenye gazeti moja kwamba Chadema wameng'ang'ania mgomo au maandamano nchi nzima. Sio mgomo, maandamano nchi nzima, ingalau polisi wameonya. Kwa hiyo jamani, leo siku nzima kama mtakuwa mmesikia, mjue kwamba maandamano yanaendelea. Tuendelee kuwapa updates au mwendelezo wa hii story ambayo imeanza sasa hivi. Wewe kitu gani ulipenda wenyewe?
Mimi kwenye magazeti ya leo kuna stori ambayo nimependa, imeandikwa Uto Kigogo alitenga rushwa bilioni 30 ya EPA Kigogo.
Epa. Huyo Uta ni mkaguzi wa vitabu Kagwe,
Ndio asema alilazimika kujifungia ofisini.
Kama Chief Auditor General wa serikali yetu anataka kupewa bilioni 30 kwa ajili ya siri za EPA. Ukitaka kujua, angalia magazeti, peruse, uweze kupata habari hiyo ambayo kwa kweli Masai imemgusa. Mapumziko mafupi, tukirudi mtaipata mada kwanza na kusikia maoni na sauti za Watanzania wenzenu wakiwa na nia moja ya kujenga nchi yao. Tunarudi. Mambo vipi Tanzania, tumerudi. Kipindi ni MiniBuzz, tunajaribu kuangalia swala la kwanza, mada ya kwanza katika kipindi chetu. Masai, tunaanza nini?
Tunaanza na mada yetu ya kwanza inasema Watanzania wanafaidikaje na utalii wa ndani?
Tunajaribu kuangalia swala ambalo tulishawahi kulijadili nadhani kama mwaka mmoja uliopita, swala la utalii wa ndani. Tunajaribu kuangalia kama Watanzania tunafanya utalii wa ndani, tunafaidika nao, ni muhimu kwetu, sio muhimu, wangapi wanafahamu dhana hii ya utalii wa ndani, na mwisho wa siku tufanye nini ili utalii wa ndani uweze kukua. Kabla kuingia na kutoa takwimu mbili tatu kuhusu vivutio vya ndani ya nchi, tuulize Watanzania kwanza kama wanafahamu utalii wa ndani. Baba, kwako wewe, wazungu wanasema domestic tourism au utalii wa ndani ni nini?
Nalofahamu ni ile hali ya wananchi wenyewe kuona rasilimali zao wenyewe, kutembelea mbuga za wanyama, vivutio mbalimbali, milima na kadhalika.
Okay. Utalii wa ndani ni nini kabla hujatuacha?
Sina utaalamu sana na mambo hayo ya utalii wa ndani, lakini nadhani ni kutembelea mbuga ambazo ziko ndani ya nchi yetu kwa ajili ya kuona vitu vilivyopo kwenye
Mara ya mwisho umeufanya utalii huu wa ndani ni lini?
mwaka 2007.
2007. Kwa hiyo miaka 7 hujafanya utalii wa ndani.
Zamani
Sijafanya kabisa.
Shushe watu afu baada endelee. Tumerudi, kipindi ni MiniBuzz na tunajadili swala ambalo nadhani ni muhimu sana, mimi nalipenda sana na nalifanya, swala la utalii wa ndani.
utalii.
Tumeshusha watu, sasa mada inaendelea. Dada, utalii wa ndani ni nini?
Mimi ninachofahamu kuhusiana na utalii wa ndani ni vile watu ambao wanatembelea vivutio ambavyo viko kwenye nchi yao. Kwa hiyo inawezekana ikawa mbuga za wanyama, maziwa, milima, vitu ambavyo viko ndani ya nchi.
Kila Mtanzania ana haki ya kufaidika na rasilimali yetu, yani ambayo iko ndani ya nchi yetu, kwa sababu sisi ni nchi yetu na kila kitu ni chetu. Kwa hiyo kila mmoja ana haki na ni vizuri
Nani anastahili kufanya utalii wa ndani? Ni watu wenye hela tu?
sisi wote no Watanzania wote.
Mfano labda makumbusho ya hii National Museum ya Kaole. Nakumbuka nilikuwa sekondari, kuna vitu vingi ambavyo nilikuwa sivifahamu ambavyo vilipita zama za nyuma kabla hata babu zetu hawajazaliwa. Kwa kupitia pale tumejifunza vitu vingi ambavyo vilipita kipindi cha nyuma.
Mama, utalii wa ndani wewe nadhani ni muhimu au
Ni muhimu Watanzania kufahamu hifadhi za wanyama, kujua rasilimali zilizoko katika nchi yetu, maziwa. Yaani inavyoonekana kwamba watalii wengi ndio wanaofaidi kuliko Watanzania wageni.
wageni?
Ingawa fedha za kigeni zinaingia, tunapata fedha, lakini Mtanzania halisi ana haki ya kujua mlima wa Kilimanjaro chanzo chake ni nini, ajue chanzo cha maziwa Victoria limetokana na nini, aelewe mbuga za wanyama, kwa nini pembe za ndovu zinatusaidia kwa manufaa gani. Sio tusikie tu kwenye vyombo vya habari kwamba tembo nini. Na wanafunzi vile vile wanajenga mahusiano mazuri, sababu mwanafunzi akishaenda katika nje ya Dar es Salaam akaenda, anapanuka kimawazo, fikra zake zinakwenda mbali, anakuwa na kumbukumbu. Mfano mimi miaka 67 kulikuwa na mwalimu wangu wa geography alitupeleka kufanya ziara, nilienda mbuga za wanyama. Mpaka leo kumbukumbu ninazo, kwa sababu nilienda Ngorongoro, hata nikihadisia vizazi vijavyo na waeleza hali halisi ya mbuga za wanyama na faida zake, kumbukumbu zinakuwepo.
Safi.
Utalii kwa Watanzania ni muhimu kwa sababu gani? Ni bora kusikia kuliko kuona.
Bora kusikia kuliko kusikia.
Bora kuona kuliko kusikia.
Yeah.
Kwa sababu gani? Unapoona, unaona kitu halisi kuliko kile ambacho umesikia. Kwa sababu unapokwenda kufanya utalii wa ndani, ina maana kile ambacho let's say kwa mfano darasani, umejifunza darasani, alafu unakwenda unakiona real. Kwa hiyo unakuwa ni kitu ambacho kiko kwenye kumbukumbu hakitoki. Especially kwa wanafunzi, mara nyingi ile inawasaidia katika masomo kwa sababu hata kumbukumbu inakuwa, yani kukumbuka kile kitu alichokiona ni zaidi kuliko alivyosikia kwenye labda vyombo vya habari au darasani. Kwa hiyo kuna unafuu wake na faida yake kubwa.
Wangapi hapa ndani ya miaka miwili iliyopita wametembelea mbuga ya wanyama yote?
Mimi
Hata mimi sawa.
wote si
Sisi wawili hapa. Sasa hii mada tuliongea nadhani mwaka mmoja uliopita aina hii, na ndio maana mimi nasema wakati mwingine tuna unafiki bila kujua tuna unafiki.
mi sina.
Tunasema kuna faida, oh, kila mtu anajibu faida, lakini mara ya mwisho watu tumefaidika na utalii wa ndani, tumechukua muda kwenda, wengi hatujafanya.
Ndio.
Baba, mara ya mwisho umeenda lini?
Muda mrefu sana.
Muda mrefu. Brother yangu hapa 92 ukiwa form 2.
Mara ya mwisho mwaka 92 nikiwa form 2.
Brother nyuma kwenye kona, hujawahi?
Ah, sijawahi. Eh.
Mamangu hapo.
Nilienda mara moja tu siku nyingi nikiwa darasa la nne.
Wow.
Mm.
Ulienda wapi?
Nilienda huko kuna kisima fulani hivi kina chemchemi fulani Mbeya.
Chemchem maji ya moto.
Eh, Mbeya huko.
Geisha hizo.
Ehe.
Kabla ya kuendelea, hebu tuzame ndani, tutane na mtaalamu wa masuala ya utalii na atupe undani kuhusu utalii wa ndani.
Utalii ni matembezi. Sasa utalii huu unaweza kuwa utalii wa ndani au utalii wa nje. Utalii wa ndani katika maana kwamba mtu wa maeneo yale yale anaamua kuondoka sehemu moja kwenda sehemu ya pili katika eneo la nchi ile ile, basi huyu anakuwa na lengo lake. Na watalii wa nje ni wale wanaotoka nje ya mipaka yetu kuja kutembea hapa Tanzania. Hasa wa Bagamoyo wanafaidika na utalii. Sasa faida hizo ziko za namna nyingi. Kwanza kiuchumi, wanapata pesa. Pesa inaweza ikawa ya nje au ya ndani. Vile vile kuna faida nyingine, wanafanya kubadilishana zile tamaduni baina ya watu wanaotoka nje na watu wanaotoka huku na kujenga mahusiano kwamba watu wa Bagamoyo wanapanua ule wigo wa uhusiano baina yao na watu wa kutoka nje. Kwa hiyo wananchi kama wa Bagamoyo na Watanzania kwa ujumla Tuelewe kwanza utalii maana yake ni nini, halafu tuanze kuangalia hii fursa tunaweza tukaiboreshaje. Kama watalii wanakuja kuangalia kazi zetu za sanaa hapa Bagamoyo, basi sisi wenyewe ni jukumu letu kuziboresha, kuzifanya zionekane na ziwe na muonekano mzuri. Kama wanakuja kwenye mbuga zetu za wanyama, kwa mfano tunayo Saadani, basi tuhakikishe tunaweka miundombinu sawasawa, barabara zinakuwa safi, hoteli zinakuwa safi. Na kama wanakuja kujifunza kuhusu tamaduni zetu, basi sisi watu wa Bagamoyo ule utamaduni wetu tuuenzi na tuutukuze, ili wageni watakapokuja basi waone kwamba sisi tuna utamaduni wa namna hii, ili ukatangazike kule nje. Utalii vile vile unaweza kuwa na faida na hasara zake. Faida tumeshazitaja, lakini hasara za utalii ni chache, lakini zinakuwa na athari kubwa sana. Watalii walio wengi wanakuja na utamaduni wao tofauti na Watanzania, wana mila yao tofauti, wana maono yao, wana makuzi yao tofauti na Watanzania. Hasa wanapokuja huku, kuna wengine wanakuwa wanavaa kiajabu, kuna wengine wanafanya vitendo ambavyo katika jumuiya yetu havipo, havijazoeleka kuonekana. Kwa kweli kuna matatizo kama hayo, ndio zinaweza kuwa athari za utalii.
Tumerudi, tunatoka zama ndani, tumesikia mtaalamu akitugusia masuala ya utalii, utalii wa ndani na ametuonyesha umuhimu wake.
Ndio.
Lakini swali ni Watanzania wenyewe tuna hamu na tunataka kufaidika kupitia utalii wa ndani, tufanye nini ili watu waweze kuamka? Dada kwenye kona, unashauri nini ili watu waweze kufaidika na utalii wa ndani, kutembelea vivutio, kujenga uzalendo, kujua nchi yao? Unashauri nini? Tufanye nini?
Mi nashauri tu kuwa Mungu atusaidie Watanzania wote tujue maana utalii, tusiwe tunabanwa. Wapo wengine tunatamani kwenda lakini tunashindwa.
Kwa nini? Maisha, ubize.
Hapana, ndio hivyo.
Mungu atusaidie.
Eh.
Kwa wafanyaje sasa Mungu? Tufanye maombi, radi anguke, watu tuamke asubuhi wote tukute mabasi yako nje.
Tuko Ngorongoro.
Tujikute tuko Serengeti. Mama, suluhisho fanyaje?
Suluhisho mimi nilikuwa nafikiri kwamba labda kama hivi mnavyofanya kwamba mnatumia kwa mfano sisi wasafiri kwa ajili ya kuchangia hoja, basi vivyo hivyo nafikiri labda nani fanyike kutembelea watu tofauti tofauti ili kuelimisha kuhusu swala la utalii, kwa sababu ni wengi sana ambao hatujui au niseme hawajui kwamba utalii una maana gani.
Kama bwana mkubwa hapo.
Mimi nafikiri naungana na wajumbe waliotangulia kwamba elimu, serikali nani yaelimisha watu wake ili wajue nani tukishajua tutaenda kuna nini
Kama sasa hivi umeshajua wewe hauna excuse.
sasa.
Wewe hauwezi kujitetea sasa umeshapata elimu. Sasa utafanyaje? What's next?
Kesho unaenda ama inakuwaje, unafanyaje?
Na maisha sasa nayo maanake sasa kwa mfano kutoka hapa kwenda kutembelea kuna nani kwenda mpaka Mikumi ni parefu kidogo, panahitaji kujipanga.
Mbona unaenda mpaka Mbeya?
Uchumi
Mbeya unapitaga, unaenda mpaka Mbeya. Umeniambia mwenyewe kwamba unapitaga ukienda nyumbani.
Mpaka Uyole.
Sawa, lakini sasa nakwenda kule nakuwa kwa nani maalumu tofauti na nani na unapoenda kwamba naenda tu kutalii kidogo, ndio maana nasema kwa utamaduni wetu ni ngumu kidogo.
Watu naona ninachoona hapa ni kwamba utalii hauna umuhimu kwetu.
Kweli.
Baba, tufanyaje ili tupate umuhimu?
Nadhani ni swala la mizani tu katika maisha. Nadhani aliongea huyo mwenzangu ni mizani katika maisha, kwamba kama utalii ni anasa itakuja baadaye sana. Angalia mambo ya msingi kwanza, inawezekana maisha yako, elimu yako, elimu ya watoto wako, kuna mambo mengi katika jamii.
Kwa hiyo unaona
Kwa hiyo ukichukua kama ni anasa hasa itakuja baadaye.
ukichukulia kama muhimu,
Ukichukua kama ni kitu ambacho kina sehemu ya maisha yako, utapangilia katika mipangilio ya maisha ya kawaida. Lakini kwa ujumla sana Tanzania tunaona utalii ni jambo la ziada, kwa maoni yangu.
Sasa ni kitu sahihi. Tumefika mwisho wa hii mada ya kwanza. Labda niseme tu kwamba kwa kweli utalii wa ndani una umuhimu sana. Kuna wajumbe waliosema kwamba inawezekana tuangalie, alisema kuhusu mzani, na ni kweli naomba Tanzania tuelewe, tuiweke kama priority, kwa sababu mimi nakumbuka nikiwa mdogo sana mzee wangu mzee Kijo alikuwa anatupeleka kwenye utalii Mikumi.
Sana. Uzito.
Mimi nimetembelea mbuga karibu zote, Serengeti, Ngorongoro, Mikumi, Selous, sijui Saadani, karibu vio zote. Na hiyo imenijenga kwamba hata mimi nikiwa na familia yangu sasa nawapeleka.
Na umuhimu sasa, nakumbuka kabisa mpaka leo na miaka 30 na zaidi, nakumbuka vile zile experiences nilizokuwa na mzee anaonyesha nani kifaru huyu hapa na wadogo zangu, na ikanifanya nipende na kuipenda nchi, yani kuipenda na kuijua nchi yangu. Mapumziko mafupi, tukirudi tutaipata mada ya pili.